Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah ufni biha umri la ilaha illa Allah yughfar biha dhanbi la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi la ilaha illa Allah adkhulu biha kabri la ilaha illa Allah alqa biha rabbi la ilaha illa Allah wahda sadaqa wa'ada wa nasara 'abda wa 'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. La ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه والسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلقوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي أللزاد أبقي أم لطول مسافتي أتحرقني بالنار يا غاية المنى أين رجائي فيك وأين محبتي. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة نبي الله واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خيرا في من كان لله عاصيا. والله لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. إسلامنا العظيم معاشر السعادة علمنا تمام كل شيء. علمنا إسلامنا العظيم كيف ننام وكيف نستيقظ، كيف ندخل الحمام وكيف نخرج منها. علمنا كل شيء. هذا ديننا دين واحد. هناك في السماوية ما فيش أبدا الديان متعددة، إنما هناك شرائع متعددة، والأنبياء كلهم عملوا في معسكر واحدة، معسكر التوحيد لا إله إلا الله. ويبين نبينا مصطفى: أنا ما كنت بدعة من الرسل إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. إخوة الإيمان، اسمحوني اليوم سوف ننتقل إلى سيدنا محمد، إلى سنته، كيف نعالج أمراضنا. قد بين في الحديث فيما قد ثبت في نبيكم فيما رواه عبد الرحمن بن صخر وهو أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه: تداعوا يا عباد الله فإن الله لم يزل داء إلا وفيه شفاء. الله سبحانه وتعالى يبين أيضا في القرآن الكريم: وننزل من القرآن ما huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Ndugu zangu mnaonitizama, sina budi kukuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa yeye Mwenyezi Mungu kwa dini zote, Kwa sababu wanadamu hawajahusiana jambo zito na jambo kubwa kama kumwogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Leo hakuna mawaidha, ila nakuombeni airuni adhanan saghiyan wa quluban khashian linattaidhu biha wa linakhudhahu ibra. Mniazime hasa masikio sikivu na nyoyo zingativu, hasa kheri ikapatikana. Nitazungumzia kwa kufinya finya takriban mambo kama manne. Naomba nitoe kwa mara nyingine tena elimu ya kijicho na hasadi. Hivi ni vitu viwili tofauti, lakini nitaelezea kwa kifupi ulimwengu wa majini kwa ule utaalamu Mungu aliotujalia na kwa dalili, kwa sababu nihna almuslimina lan nadkhula fi ayi mas'alatin illa bidalil wala nakhruju minha illa bidalil, kwa sababu haturuhusiwi kuyazungumzia mambo na kuyapa sapota mpaka tuwe na ushahidi, na haturuhusiwi kukataa mambo, usikatae, lakini pia uwe na dalili ya kukutoa pale. Ndio maana nikatanguliza maneno ya Kiarabu kwamba Uislamu wetu mpaka kwenda chooni na kutoka kulala umetufundisha, na Uislamu hauna uchoyo. Hata yule ambaye si Muislamu na hakika atapata faida, na muomba apate kunisikiliza. Kwa hiyo nitazungumzia kijicho na hasadi. Nitazungumzia majini na kabila zao. Si kuzungumza tu, lakini pia na matibabu nitaelezea. Lakini nitazungumzia cupping au hijama au chuku au kuumika. Halafu nitataja na maradhi mengine ya kawaida haya. Njoo pamoja na mimi. Kwa kifupi sana, mwanadamu yoyote kitaalamu ana malaika anaitwa asli. Huyu malaika wa asli, tuna malaika wengi. Imekuja katika kauli ya Mtume, jicho moja hulindwa na malaika takriban 70 wa Allah. Na ingekuwa si hawa malaika, hawa mashetani ingekuwa shatutoboa macho basi. Kwa hiyo tuna malaika raqibun atidun, wanaandika mema na maovu. Sasa achana na malaika wote, mchukue malaika mmoja asili, uwe Mkristo, uwe Baniani, uwe Muislamu, uwe nani, malaika huyu unaye kazi yake ni nini? Huyu kazi yake ni kukutangulia riziki zako, kwa lugha ya kufahamisha, kwa sababu anna lughatan tarkhusuna an nusnida alfi'li ala ghairi fi'li. Lugha ya Kiarabu sisi inaturuhusu kuegemezea kitu kwa asofanya. Tunajua shafi ni Allah, mponyaji ni Allah, lakini unaweza sema shafaatni daqaqir, dawa imeniponyesha. Anayeongoza ni Allah, lakini Qur'ani sema wadhalla fir'aunu qaumahu wama hada. Firauni akaongoza watu wake, akawapotosha watu wake na hawajaongoza. Sasa hadi huwa Allah am Firaun. Maneno haya sio ya kikafiri. Yauman yaj'alu alwildana shiba, siku ya leo watoto watazeeka mapema. Sasa kinachozeesha ni ile siku au ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hakika haya ni maneno yanaruhusiwa kuegemezea. Kwa hiyo lugha ya kufahamishana tunasema Allah yuko kila pahala, lakini kwa uhakika sivyo. Hata chooni Mungu atakuwepo, hata baa. Yeye Mungu stawa ala al-arshi, amestawi pale katika arshi yake Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Na hapa kuna maneno ya kibalagha na mantiki makubwa sana, kwani Mungu kategemea hiyo arshi na kastawi vipi? Na yeye na arshi wa mwanzo kuwepo ni nani? Anajaribu kuongea tu kwa ule ufahamu, kwa zile akili zetu tupate kufahamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu wa Kiislamu, yupo katika arshi yake, na huku duniani wa hata bikulli shay'in ilma, kila kitu kakizunguka na elimu zake. Sasa kutokamana na jambo hilo, ametuwekea malaika asili kwa ajili ya kutanguliza zile riziki zetu zile, kuziweka sawa. Na mtu huyu malaika wake, kuna mambo yakimkuta kibinadamu, anasimama hafanyi kazi kabisa. Akiwa hafanyi kazi, miongoni mwa mambo yatakayomkuta huyu mtu tutayataja baada ya muda mchache. Nisikilize ndugu yangu, nikupe elimu ya kijicho.
Bwana Mtume anasema istainu ala injai lhawaij bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, jisaidieni sana kutengeneza mambo yenu angalau kwa kuyaficha, kwa sababu kila neema mara nyingi inahusudiwa. Yani nuksi ya mipango ni kuitaja, na kila neema ni kweli. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema ihadithiwe, kwa sababu atahaddathu ni'ma shukra, kuisimulia ile neema ni kushukuru, lakini isiwe sifa. Ina maana ukavaa nguo mzuri ukatoka nayo una gari zuri, huku ndo kuihadithia ile neema yenyewe hasa hasa. Lakini sasa ile mipango imekataza kuitajwa kwa sababu Mtume asema ogopeni sana, ogopeni sana hasadi ya macho na mdomo ni mbaya zaidi. Hasadi antatamanna zawala ni'mata akhik, ni ile kutamani neema ndugu yako aliokuwa nayo imuondoke, kanenepa, akonde, afe, ana mke waachane. Na wengine asema maana alhasad bughdhu ni'ma, ni kuichukia neema hata kama hukutamani iondoke. Na kwa nini watu wanaichukia neema? Haya ndio maumbile. Bwana Mtume anasema vitu vitatu haviepukiki, ndugu yangu Muislamu. Jambo la mwanzo, dhanna. Tumeambiwa ijtanibu kathiran min adh-dhanni, tujiepushe na dhanna. Sasa dhana inaepukika? Ukarudi nyumbani mke wako usimkute, inaingia dhana. Lakini ili usipate dhambi, Mtume asema fala tuhaqiquhu, usihakikishe, iache ibakie kwa dhana. Na kuomba ndugu zangu munisikilize kwa umakini sana. Jambo la pili lisiloepukika bila kutaja la tatu kwa muda ni ile hasad. Kumuona mtu ana neema ndani ya nafsi ukaitamani wewe. Sasa Mtume anasema ili usimuumize mwenzio, fala tubghidhuhu, usimchukie, bali sema Mwenyezi Mungu amuongezee na mimi anipe zaidi yake. Hayo ni maneno mazuri. Sasa kisheria mwanadamu ana sumu mbili mbaya sana. Sumu ya mwanzo ipo katika macho yake na sumu ya pili ipo katika mdomo wake. Yaani mwanadamu akiona neema ya mtu, akiona mtoto mzuri kazaliwa, akiona watu wanafunga ndoa, akiona mtu anaendesha gari yake, akiingia nyumba ya mtu, ile akitizama akashangaa, alafu mpaka akahisi kuonea choyo, kuonea wivu, halafu hajasema lolote, lakini lile jambo kama lilikuwa zuri likaenda kinyume, kisheria huyu amefanya ain, kamtilia mwenziwe kijicho, kamfanyia ain kijicho. Na Mtume asema alainu haqqu, kijicho ni kweli. Kungekuwa kuna kitu kina uwezo wa kuitangulia ile neema ya Allah, ile kuizuia ile neema ya Allah, basi ile kudra ya Allah, basi ilikuwa ni hichi kijicho. Kijicho kina nguvu kabisa. Mpaka ulama asema kijicho kinaweza kikamuingiza ng'ombe alionona sasa hivi kwenye sufuria au mtu kaburini. Mtu aweza akapita pahala akaona da, ng'ombe amenona kweli kweli huyu. Siku mbili yafa mtu, watu wasema tumchinjeni huyu ng'ombe. Ulama wanasema ni yale macho yale. Ama akikuona na neema akasema sasa umependeza bwana, na baada ya kusema maneno haya ukaharibikiwa na jambo, hii sasa inakuwa ni hasadi. Sasa kilichokuwepo wazi, mtu anaweza wallahi kumhusudu mtu au kumfanyia kijicho kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kudhamiria au kwa kutokudhamiria. Hata mama mzazi anaweza kumhusudu mwanae wa kumzaa. Siku nyingi hakupata mtoto, baada ya kupata akahamaki, yule mtoto akafa akamwangamiza na yale macho yake yeye mwenyewe. Macho si jambo la kupuuzwa, ni jambo lipo. Nabii Allahi Yaqub, Allah sema indahu ladhu ilmin bima allamnahu walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Ana elimu sana huyu mzee kwa yale tulomfundisha, wetu wengi hawajui. Miongoni mwa elimu yake alijua kijicho, akawaambia wanaye, idhhabu, hembu nendeni wanangu, fatahassas ala Yusuf wa akhihi, kamtafuteni Yusufu na mdogo wake, wala taiasu min rauhillah, msikate tamaa na rehma za Allah. Innama adatu asli la yayasu min rauhillah illa qauma alkafirin, hawakati tamaa isipokuwa watu ambao ni wenye kupinga amri za Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Lakini neno alowaambia ambia, ya bani, wanangu, mkifika huko Masri kumtafuta Yusuf, fala tadkhulu min babin wahid wadkhulu abwabin mutafarriqa, mkifika nchi ya Masri nyote wanangu msiingie mlango mmoja, Ila nakuombeni muingie milango tofauti. Ulama wanasema watoto wa Yakubu walikuwa na miili mizuri wenye kupendeza kama alivyo Yusuf mwenyewe anavyopendeza vile vile. Kwa hiyo watu watawahamaki na yale macho. Sasa Mtume akatufundisha mpaka ukivaa nguo mzuri kuna dua yake mapema. Ukimuoa mke wako kuna dua, kwa sababu kuna vijicho ile siku. Kule Unguja maskini yupo bibi, haoni watoto. Akipita kwenye korido anasema waficheni watoto. Akiwaona tu lazima watoto waumwe. Na mwingine Mungu kamjalia na macho kweli kweli. Sasa wazungu wana maneno yao wanasema old is gold. Cha zamani ndo cha thamani. Kama miaka 35 iliyopita nyuma ilikuwa zamani, kuna mambo yakifanyika ya wazee wetu ya ajabu kabisa. Kwa sababu ukijua mtu anaweza akakuhusudu bila kudhamiria, mnaweza mkampata nyumbani mgeni wenu, ni mgeni wenu kabisa, lakini akakuona vile unavyoishi na mkeo kwa mapenzi, mnakumbatiana, na yeye ana mke, akahusudu ndani ya nafsi, da, wallahi huyu mtu anavyoelewana kama mtu na dada yake, hata hawagombani. Kisha mkamkirimu mgeni wenu, akiondoka mnamsindikiza yule mgeni wenu. Huku nyuma ukatokea ugomvi, hata hamjui ule ugomvi ulitokea wapi. Ulama asema aliacha macho kwa ajili ya ile ndoa yenu, na msishangae mkaachana kabisa. Msishangae mkaachana kabisa. Sasa wazee miaka hiyo iliyopita ilikuwa akija mgeni wakimpa chakula, yale maji alionawa mikono yale walikuwa hawayamwagi, walikuwa akioga familia mzima, ya kwamba kama mgeni wetu kaja na macho yake au na hasadi aondoke nayo. Ndio maana nikasema old is gold. Lakini haya mambo leo hayafahamiki. Sifa zimezidi kwenye mitandao kujitupia. Wangapi wanahitaji watoto? Umepata watoto wako picha unaarusha FB, wapeni majina hao. Hata mashekhe wameghurulika, ameitwa nje kwenda kufanya dawa kidogo, kashika ile ngazi ya ndege tunaye anajifoto hapo. Dua zenu majukumu ya kidini. Ndio maana wanaradiwa ovyo ovyo, macho yanawazunguka maskini ya Mungu. Na haya yamethibiti mpaka zama za masahaba. Suleimani Farsi asomjua ni nani, anavua shati lake Suleimani Farsi, anaonekana mwili wake ni mzuri. Nikisema mwili mzuri, we chukulia unavyojua wewe bodi zuri likoje. Mwingine kati ya sahaba akamkata jicho Suleimani ule mwili wake, wallahi lile jicho halikurudi nyuma. Baadhi wanasema alidondoka pale pale shalal, alipata saktatu dimaghia, stroke. Wengine wanasema alipata maradhi yanaitwa jodar ya ngozi, upere, mpaka kucha zikawa zinanyonyoka. Mtume ndo akamsema sahaba yule, akamwambia umemhusudu mwenzio, siku nyingine usirudie. Ndo hapo Mtume Muhammad akatufahamisha dawa. Ndugu zangu wa Kiislamu, elimu ni amana, lakini wacha nikuelezeni, sitaki kuificha elimu. Kifupi, ukimwona mtu amekuhamaki, nataka nitoe dawa, alafu hii dawa nitakayokupa hapa itakuwa faida kwangu na hata kwako, na utaonaombea dua mpaka siku ya Kiyama. Kifupi, ukihamakiwa na macho au mtu kwanza, kabla ya kuhamakiwa, ukiiona neema ya mwenzio kisheria, ili usimuathiri, sema sio jumba hilo, sema hivi masha Allah la haula wala quwwata walaula idh dakhalta jannataka qulta masha Allah, nasu ya Quran. Au sema masha Allah tabarakallah. Hii ni kinga ya aini iliyothubuti kutoka kwa Mtume Muhammad. Sambamba na hivyo, ukipatwa na kijicho, moja kati ya vitu vitatu vitakukuta yule malaika akiwa hafanyi kazi. Jambo la mwanzo, nisikilize sana, hasadi inaweza ikakimbilia katika nyoyo za watu. Allah, watu wakao wanakuchukia bila sababu, ukiwasalimia wana haraka, wanafura, wananuna. Kazini hupendwi, unachukiwa mpaka unasema mimi nina damu ya kunguni mimi. Mara nyingine watu wakakuita mchawi na we si mchawi. Lakini sambamba na hilo, wanasema ulama, mpaka wanyama wanamjua mtu ambaye ameathiriwa na aini. Mbwa watu wametulia CCM tu ile, lakini ukipita we si wakali, wataka kukumaliza wale wanyama. Wanasema maskini umepatwa na aini. Na aini haitoki kwa kusomewa dua tu wala ruqya tu. Aini Mtume kaelezea mlango wake. Kwa hiyo wale watu ambao wana tabia ya kuchukiwa chukiwa, waganga hawajui, malaika tuasilia wanasema nyota yako imezima. Sasa na sisi hebu tuchukulie lugha zao, basi hapo ndo nyota yako imezima. Lakini sisi hatuna nyota, hatuna mafungamano ya sisi na watu wa mbinguni vile vile. Jambo la pili, isipokupata katika nyoyo za watu, Inaingia katika iktisadiyan, economical, katika ishu za uchumi. Na hapo sasa wanawazuoni wanasema la yadri lghaniyu mata yail wala yadri lfaqiru mata ghaniyu. Mtu akipatwa na macho anaweza akawa businessman wa maana, mfanya biashara mkubwa katika nchi yake, lakini Mungu akamtafutia sababu za kufirisika baada ya kupatwa na lile jicho, akawa na maghorofa Kariakoo, akaanza kuuza moja baada ya nyingine mpaka akawa anaishi vijijini na hata hela ya kodi hana. Siku tatu tu inaweza ikamaliza. Na imethubuti kamera hii ya Qur'an imetuwekea katika suratu Sad na katika suratu Anbiya. Nabii Allah Ayubu, watu wasema Ayubu, Ayubu. Mtu akiona matatizo kuwa na subira kama Ayubu. Wewe fikiri Ayubu alizaliwa mateso mateso? Alizaliwa sahih aljismi, ana mwili wenye afya, kathira alasdiqa, ana marafiki wengi, kathira alauladi, sab'a malati sab'a banin, ana watoto 14. Dhu malin kana mutanaiman, lakini alivyokung'utwa na kijicho, aini ipo ya binadamu, hiyo ya majini usiseme sasa. Alivyopigwa na macho mtihani wa mwanzo, fabtala Allahu fi malihi kana yafnaa shay'an fa shay, mpaka akawa sifru yadaini. Siku tatu nne mali zote zimepuputika, jicho ilivyokuwa na nguvu. Hivi visa sio entertainment, linataidhu biha, ili tuwaidhike nazo, walinakhudhahu ibra. Lakini baada ya kuondokewa na mali, farraqa asdiqa, marafiki wakamkimbia. Kisha baada ya kukimbiwa na marafiki, kwa sababu aini bado anayo, aini ina tabia hii, ikimaliza mali inaleta mtihani wa pili, mtihani wa tatu. Baada ya kuondokewa na marafiki, mata auladuhum ajma wahidan ba'da al-akhar. Ufaji wa watoto wake ulikuwa si mchezo. Watoto 14 ndani ya mtondogoo. Leo wamekufa watatu, kesho watoto 7 wamedondoshewa ukuta na ibilisi. Tahamaka ndani ya mtondogoo watoto 14. Ufikiri mtihani mdogo huu? Mtizameni Yaqub, amepotelewa na mtoto mmoja tu 18 sana, sio 18, miaka 40. Walipishana na Yusufu, hakumuona, hakuletewa wahi kwamba Yusuf kafa, lakini ile ghaibu limekuwa refu. Alilia kwa mtoto mmoja mpaka byadhat ainahu, mpaka kawa kipofu kwa huzuni ya mtoto mmoja. Niambie, Yakubu ndani ya siku za kuhesabika watoto 14, mtihani mdogo? Halishtakayo hal kana hadha al-amru mukhtasiran ba'da mauti auladihi? Lam yakun mukhtasiran ba'da mauti auladihi. Hayajakomea hapo, so bado aini anayo. Mtihani ukaemea, ukahamia, make la mala la ahla la asdiqa, hana mali, hana familia, watoto wala marafiki. Fabtala Allahu fi jismihi ay fi badanihi, kijicho kikahamia kupiga ule mwili wake, hata la yastati an yaqum, kusimama hawezi, akamtupa kitandani. Maradhi ya Jodarin yakawa akikaa pahala anaacha nyama, alafu vile vile akawa nywele zinatoka, kucha zinanyonyoka, alhasri yakampata tena, mtihani ukaongezea. Watu wakasema mkitaka muambukizwe maradhi ya Ayubu mwacheni aishi hapa hapa, lakini kama hamtaki mtoeni.
Ukitaka maradhi ya Ayubu yaishie hapa hapa, kadi yangu imejaa, nibadilishe.
Haya, badilisha hapo safari.
Ukitaka tukaendelea.
Haya, mpe shekhe hapa, mweke. Haya, ni action.
Mpisheni nirekodi mimi hata.
Haya, kwa hiyo Nabii Allah Ayub ukatokea mtihani mwingine baada ya kuondokewa na mali na watoto na marafiki na afya kuondoka, lakini hasadi kama haijaondoka mambo huendelea. Wakasema watu wa mji, mkitaka muambukizwe maradhi yake basi mwacheni aishi hapa hapa, lakini kama hamtaki mtoeni. Wallahi akatengwa, akaenda kujengewa kibanda huko jalalani, watu wanakotupa takataka. Unajua kuna mtu kutokamana na mambo yake kichwani na akili zake na vituko, hata akitengwa hajali, lakini mwenye akili timamu ni mtihani mkubwa. Akaenda kujengewa kule kwa kutupwa takataka, katengwa huyu. Sambamba na hivyo, katika rafiki zake wengi wakabakia wawili, wakawa wanakwenda kumtizama jalalani wakifunga pua hivi, alafu anamuuliza, vipi Ayubu, hali yako? Wanasimama kama mita 10, unaendeleaje? Alafu wanaanza kumsema kwa mbali, lam yabtalihi llahu ayuba illa bidhanbin amila, kuna dhambi kaitenda huyu, ndo Mungu anamuonesha. Ndo maana tukaambiwa na washairi, faidha kunta fi ni'ma faraaha Wadumi bishukrin ilahi fa innal maasi tuzilu ni'ma wa inna Allaha sari'un niqam. Ukiwa katika neema zichunge, epukana na macho, utaumia ukiwa na zile neema zako. Sasa Nabii Allah Ayubu, dawa ambayo alijitibia ni kupeni dawa hiyo. Kwa kifupi, mkewe Rahma ilifikia stage akaenda mpaka akauza nywele. Zamani watu walikuwa wananunua yule mtu ambaye ana nywele ndefu ili amlishe mumewe, akanyoa nywele zake. Ayubu alipokuja anamkuta mkewe hana nywele, akaambia Rahma, anaona chakula, ambia umepata wapi chakula hiki? Asema nimeuza nywele. Ambia kwanza aliogopa kusema. Ayubu anasema wallahi lan adhukta hadha at'am hatta tadhkurunani min aina laki hadha, sionji mpaka uniambie umetoa wapi hiki chakula. Akaonesha nimeuza nywele. Ayubu alikasirika, asema alhurra tamutu juan wala taakul bithadiyaiha. Mwanamke muungwana anakubali kufa njaa, lakini hawezi kula kupitia kifua chake. Umeuza, Mungu akiniponya wallahi nakuahidi nitakupiga mijeredi 100 kwa kitendo ulichokifanya. Asema ya Nabii Allahi Ayub, kwani usimuombe Mungu akakuponya? Akaambia kama ishna fi raha, kwenye starehe tumeishi muda gani? Ambia 80 sana, miaka 80. Ambia wallahi lan adu Allah ta'ala hatta tatimu 80 sanatan min albala, nami simuombi Mungu aniponye mpaka ifike miaka 80 katika mtihani. Ndio maana Allah asema inna wajadnahu sabiran ni'mal abd innahu awwab, jabarun min jibaru sabr, ngome ya subra Ayubu huyu. Akasema mpaka ifike miaka 80. Lakini ufikiri ilikuwa miezi miwili, miezi mitatu, mwaka 18 sana, mwaka wa 18. Lakini pale Ayub kamera za Qur'ani zikaenda kumshuti akisema katika suratu Anbiya ima suratu Sad, wa ayyuba idh nada rabba wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani dhur. Umeona sasa, massani dhur kule kwenye aya nyingine anni massani shaitani aini hasad. Khalas, Mungu mimi nimepatwa na aini, na huyu aini yake ilikuwa ya Ibilisi, na kuna watu wana aini mbaya kuliko hata huyo Ibilisi mwenyewe. Naam, Mungu nimepatwa na mitihani, ishfini, niponye. Ulama asema ma anana yauman, hakuwahi hata ile kuugulia na kufa, kwa sababu ile taanina ni sehemu ya kumshtakia Allah.
Hii tanina ni sehemu kumshikia Allah.
Hakuugulia hata mara moja, lakini asema Mungu mimi nimepatwa na mitihani, ishfini. Hakuomba hivyo, asema wa anta arhamur rahimin, mimi nitakufundisha ya Rabbi katika wenye huruma zao, wewe mwenyewe unaona. Allah akasema basi inatosha. Akampa Jibril, akamwambia mpelekee dawa hii, imetoka katika Saidaliyatur Rahman, chemistry ya Allah, pharmacy ya Mwenyezi Mungu. Ufikiri dawa yenyewe ilikuwa mzugwa, sijui ya kusaga kitu kikubwa, Panadol, ilikuwa moya, miyah, maan, ilikuwa maji. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, wallahi la hayata biduni ma, hakuna uhai bila ya maji. Akaambia irqib birijlik, hebu toa mguu wako hapo. Yakatoka maji. Akaambia mughtasilun baridun wa sharab, haya maji yaliyotoka kunywa, alafu mengine koga. Yani ukinywa kuondosha kile cha batin, alafu ukioga kile cha dhahir. Pale pale kakiacha kitanda, kwa sababu maradhi hayo ya Jordan usiyasikie. Wanasema ulama, ma aslamta fi a'dhaihi illa lisanan wal qalb, hakuna kilichosalimika katika mwili wake isipokuwa ulimi na moyo. Na hii ndio true size ya mwanadamu. Yukasaru almar'u baina sagharain al-lisan wal qalb. Uislamu haumtizami mtu ni mrefu kiasi gani, ni mnene. Mtu hupimwa kwa vitu viwili tu, ulimi na moyo. Vipi moyo wake una maarifa makubwa, vipi ulimi wake? Utamjua mtu akizungumza, hata nyie mtapata kuchambua. Huyu bwana anatuelezea, huu daktari, mtanifahamu kupitia ulimi tu. Ndio maana Hamza akiongozana na Mtume Muhammad, Hamza ni mkubwa akimzidi Mtume umri, lakini watu waambiza, ya Hamza anta akbaru am Rasulullah, wewe ndo mkubwa au Mtume? Hamza akasema Rasulullahi akbaru minni walakin ana ulitu qabla Rasulullah. Maneno mazuri Mtume akayapenda. Mtume ni mkubwa kuliko mie, lakini mie nimezaliwa tu nimezaliwa mapema kabla ya Mtume Muhammad, lakini kimaanawia yeye ni mkubwa, sababu ulimi wake ni mzito. Sasa Ayubu kaliwa kila kitu, madudu yamefika mpaka akabika kelele, yasema ya Rabbi, unaona wadudu hao Wanafika katika karibia na ulimi, wamefika kooni. Nataka mpaka dakika yangu ya mwisho ya Rabbi nikutaje, wazuie wasifike, lakini kwenye macho wamekula wadudu, la haula wala quwwata. Sasa alivyoondosha ile hasadi kupitia yale maji yale, pale pale akasimama, kapata kucha mpya, macho mazuri, akawa yatalala, anawakawaka kama ile miaka 80 ya shida ya raha ile. Akaja mkewe Rahma Alwafiya, hodari huyu, akamkuta kijana amesimama pembeni, kaurambia, hakumjua kama ni mumewe. Anauliza, ya Abdallah, hal raaita nabiyallahi Ayubu huna? Kaka, hujamuona mtume wa Mungu Ayubu? Naye anamfanyia maskhara, ukimuona utamjua. Anza kulia, asema huwa zauji au anyakalahu dhibe, ndo mume wangu au mbwa mwitu amebeba. Akaona nyama hii, ambia la ana Ayube shafani Allah allailu mahma tala fala budda min tului alfajr inna ma'al usri yusra inna alfaraja ma'al karbi. Mimi ndo mwenyewe mke wangu, hakuna dhiki wa dhiki baada ya dhiki faraja. Mwenyezi Mungu kaniponyesha. Akamkumbatia. Angalia aini ikiondoka, nisikilize vizuri. Qur'ani isema wa atainahu ahlahu ma'ahu mithlahu ma'ahum rahmatun min indina, alafu wa dhikra lilabidin, ndo kina si abidina. Sasa pale pale ilivyoondoka aini tukampa siha. Si alipoteza watoto 14, safari hii tukampa watoto 27 kwa mke yule yule, tukampa mali, mali, mali maradufu. Sasa wanazuoni wanasema ukipatwa na hasadi usishangae baina shamsi wa duhaha, ukalala tajiri ukaamka huna kitu na mambo ni mabaya, na pengine nyota yako ni kubwa, malaika tuasilia wako ni mkubwa sana, lakini umepatwa maskini na hasadi. Sasa ukiiondosha ile hasadi usishangae ukawa tajiri wa ajabu ndani ya siku mbili siku tatu. Lugha ya kufahamika, hatutafuti sisi riziki, isipokuwa riziki zetu ni maksum min aksamin kathira. Nyingine ipo Leyland, Marekani, USA, ipo China, ipo Tanzania. Sasa ukikaa nyumbani nani atakuletea riziki yako? Lakini huyu malaika ni kama direction yako, huyu ni dira yako. Huyu malaika anakuambia leo ukienda Kariakoo kuna 100,000, Tabata kuna shilingi 5,000. Sasa ukienda pale Tabata utaila tu ile itaisha, bora uchukue ile 100,000 afu ukiunganisha na hii itahifadhika. Lakini nasema lan nasbi wa nahyu mustakbal lan tamuta nafsun hatta tastakmil rizqaha, mtu yoyote hawezi kufa mpaka ile ile riziki yake. Lakini hiyo riziki yako unaweza ukaila kwa suuba, kwa tabu, riziki yako yenyewe ikakutia gerezani kwa sababu ya hasadi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, utatoaje hasadi? Ukimwona mtu kakuhamaki, e bwana mkeo mzuri, e bwana mambo yako mazuri, halafu baada ya kusema kauli ile yule ndugu yako mambo yakawa kinyume, yule ndo alikuhusudu, na nyote ambao mlikuwa mna neema mshajua sasa imekuwaje sasa hasadi yenu. Sasa kama ni vile yule bwana itakiwa umfuate, umwambie bwana, hukudhamiria, ulinihusudu. Sasa kama ulinihusudu ndugu yangu, na kuomba unigangue. Sasa kuna achukue udhu, ule udhu wa kawaida bila kuzingatia idadi, chombo kisiwe chini moja kwa moja katika ardhi. Halafu achukue moja katika nguo inayogandamana na ngozi ya kunje lile pindo, alafu akamulie mle kwenye yale maji. Akishamaliza kuchukua ule udhu, basi wewe upewe yale maji, afu ujimwagie nyuma ya kisogo mara moja tu, utakuwa umeshatoa hasadi. Hasadi jinsi ya kuondoa ipo kwa njia tatu. Pengine usimjue aliyokuhusudu ni nani, au otherwise ukaona ataleta tabu yule mtu, itakuwaje? Basi sasa maelezo hayo ni kukaribishe tu kwenye kituo changu insha Allahu taala. Pia unaweza ukanipigia kwa namba ambazo zinapita kwenye kioo hapo, tutafahamishana. Otherwise utakuja, wallahi alazim, tutakusaidia biidhnillah. Ni vitu ambavyo hatubahatishi, na hiyo ni taaluma ya hasadi.